Gumzo kubwa kwa sasa ni kuhusu ugonjwa tishio sana wa corona ambao umeonekana kutikisa dunia kwa kiwango kikubwa. Kila nchi imekuwa ikichukua tahadhari kuhakikisha raia wake hawapati virusi vya ugonjwa huo kwa kutoa elimu ya kutosha ya jinsi ya kuepuka. Yamekuwa yakizungumzwa mengi sana kuhusu ugonjwa wa corona, huku wengine wakipotosha baadhi ya taarifa kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, jambo ambalo linazidisha uhatari wa ugonjwa huo. Kutokana na unyeti na uhatari wa ugonjwa huo, hasa baada ya Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu kuthibitisha kuwepo kwa mgonjwa mmoja mwanamke mwenye virusi vya ugonjwa huo nchini Tanzania, Sheko TV inakupa elimu kuhusu ugonjwa huo hatari ili iwe sababu ya wewe kutokuupata. Kwa kifupi, corona ni jamii kubwa ya virusi vinavyosababisha maradhi kwa wanyama na binadamu. Kwa binadamu, jamii kadhaa za virusi vya corona vinafahamika kusababisha maambukizi kwenye njia ya hewa na mfumo wa upumuaji. Sasa ni dalili zipi za ugonjwa wa corona? Dalili kuu za corona ni pamoja na homa kali, uchovu na kikohozi kikavu, na zinatokea taratibu sana. Dalili kubwa na inayoweza kutia hofu ni mtu kukosa pumzi. Lakini hili lisikutishe, kwani inaelezwa kuwa ni mtu mmoja tu kati ya watu 6 walioambukizwa virusi vya corona hufikia dalili hiyo ya hatari, na 80% ya walio na virusi hivyo hupata nafuu bila kuhitaji msaada wa matibabu. Ni nani walio kwenye hatari zaidi ya kuupata ugonjwa huu? Shirika la Afya Duniani WHO linasema kwamba wazee na watu wenye magonjwa ya kudumu kama vile shinikizo la damu, kisukari, matatizo ya figo ndio walio kwenye hatari zaidi ya kuathirika pindi wanapopatwa na virusi vya corona. Watu wa umri wa wastani na wenye afya imara wanaweza kupata virusi vya corona na kupona bila kuhitaji msaada. Je, virusi vya corona vinasambaa vipi? Wewe unaweza kupata virusi vya corona kutoka kwa watu walioambukizwa. Virusi vinaweza kusambaa kupitia majimaji kutoka kwenye pua au mdomo wa aliyeathirika. Iwapo mtu anagusa majimaji kama mafua, mate na makohozi ya mtu aliye na virusi vya corona, kisha kujigusa mdomo, macho na pua, anaweza kupata virusi vya ugonjwa huo. Je, unawezaje kujikinga na virusi hivyo? Zipo njia mbalimbali ambazo zinaweza kukusaidia sana katika kujikinga na virusi vya ugonjwa huo, na hapa tutaona mambo 8 ambayo yanaweza kukusaidia kujikinga na virusi vya ugonjwa huo. 1. Kila wakati nawa vizuri mikono yako kwa maji ya vuguvugu, sabuni au dawa za kuua vijidudu kwa angalau sekunde 20. 2. Kaa umbali wa angalau hatua 2 kutoka kwa mtu anayepiga chafya au kukohoa. 3. Epuka kushika macho, pua na mdomo kwa mikono isiyo safi, kwa sababu mikono hushika sehemu nyingi na ni rahisi sana kubeba vimelea vya maradhi. 4. Hakikisha wewe na walio karibu yako wanazingatia ustaarabu wa kuzuia pua na mdomo wakati wa kukohoa au kupiga chafya. 5. Baki nyumbani ikiwa hujisikii vizuri. Iwapo una mafua makali, homa, kikohozi na kushindwa kuhema, nenda hospitali kwa sababu huko wataalamu watakupatia msaada muhimu. 6. Epuka kuwa sehemu ya msongamano kama vyombo vya usafiri, maduka na maeneo yenye mgandamizo wa hewa. 7. Nunua kifunika mdomo na pua na kukivaa ukiwa kwenye mikusanyiko. 8. Fuatilia taarifa za afya na matangazo yake kuhusu virusi vya corona. Kumbuka tu kwamba hadi sasa hakuna tiba au chanjo dhidi ya virusi vya corona, lakini kwa sababu virusi hivyo vinaleta dalili mfano wa zile za mafua makali, mchanganyiko wa tiba mbalimbali unaweza kutumika kupunguza athari za virusi vya corona. Sheko TV tunakupenda sana, hivyo chukua tahadhari kabla ya hatari.